Leo tunamalizia na sehemu yetu ya pili ya jinsi ya kusajili zile app tulizozitengenezea nje ya Pi. Sasa tunazisajili ziingie ndani ya ecosystem ya Pi. Sehemu ya kwanza iliyopita tulijifunza jinsi ya kutengeneza app za nje ya Pi kwa kutumia AI za nje. Watu wengi walifanya na wakafaulu, walifanikiwa kutengeneza app huko nje ya Pi. Sasa leo tunaenda kuangalia jinsi ya kuzisajili zile app tulizotengenezea nje ya Pi, tuziingize sasa ndani ya mfumo wa Pi. Haya, ile sehemu ya kwanza iliyopita tulijifunza tukaingia ndani ya Lovable AI na tukawa tumefanikiwa kutengeneza app. Baada ya kuitengeneza ile app tukaipublish, ikawa live na tukapata link ambayo ndio hii hapa. Yes, link ilikuwa ni hii hapa, tuliipata. Hii ilikuwa ni sehemu ya kwanza. Yes, na watu nadhani walifaulu hili. Sasa hebu ngoja ni test hii link kwanza kuifungua niangalie muonekano wa app yangu niliyotengeneza. Yes, huu hapa ndio muonekano wa app yangu niliyotengeneza. Sasa ngoja niingie kwenye Lovable AI nijaribu kuangalia app yangu sehemu ilipokaa. Kwa hiyo ngoja niingie humu kwenye Lovable AI ili nikague app yangu. Ha, nikishafungua hapo nakuja kubonyeza hizi mbavu tatu za kushoto. Haya. Yes. Lengo tu naikagua app yangu tu. Yes, app yangu ni hii hapa. Kama nataka kuongeza app nyingine unaweza kubonyeza huko, lakini mimi app yangu ni hii hapa. Ngoja niifungue nikague nione. Yes, hii hapa ndio app yangu. Sasa ngoja nitoke nje niende nichukue ile linki sasa nikaisajili. Yes, bila shaka linki yenyewe ndio hii hapa. Kwa hiyo nitaigandamiza hii linki ili ni copy. Yes, kwa hiyo nitaicopy hii linki. Lengo nataka nikaisajili hii app yangu kwenye ecosystem ya Pi. Kwa hiyo nikisha copy hiyo linki nitakuja kuifungua hii Pi browser. Kwa hiyo nitakuja kuifungua. Haya, nitapandisha juu kidogo na nitakuja kubonyeza hapa kwenye App Studio. Haya. Sasa baada ya hapo nitakuja kubonyeza hapa use external AI. Hii hapa ndio sehemu ya kusajili zile app zilizotengeneza nje ili ziweze kuingia kwenye Pi, na ni bure kuzisajili app za nje kuziingiza kwenye Pi. Haya, ikishafunguka hapo sasa nakuja kubonyeza start. Kwa hiyo nakuja kubonyeza hapo. Haya, sasa hizi ndo sehemu za kujaza. Ngoja nijaze kwanza alafu nitafafanua. Haya, sasa hii sehemu ya kwanza hii hapa una paste link. Kuna ile link yangu ile nimeicopy halafu nikaja kuipaste. Namaanisha link hii hapa. Ngoja nionyeshe hapa. Yes, ile link niliyocopy ndio hii hapa. Kwa nilicopy ndio maana nikaja kuipaste kule. Haya, ukishamaliza kupaste link hapa kwenye app name unaweka jina la app yako. Mfano kama mimi jina app yangu nimeipa inaitwa Jipatie Mazao, ndio jina la app yangu. Halafu hapa kwenye app description ni sehemu ambapo unaelezea biashara yako. Kwa mfano unaweza ukaelezea kwamba ninauza mahindi, maharage, labda na mtama. Haya, sasa hapa itabidi waelezee sasa wateja kwamba labda ukija kununua gharama labda ni juu yako au usafiri nitakugharamikia mimi. Lazima yote hayo yaelezee hapa kwenye app description. Haya, lakini pia kitu kingine inabidi pia we specific uambie sehemu unapopatikana ulipo. Mfano kama mimi hapa nimeweka tuko Kigoma wilaya ya Kasulu eneo la Kwashao. Tuwasiliane kwa simu namba hapa, utaweka kila kitu. Yes, sasa baada ya hapo haya, hii sehemu ya language hapa nimechagua English. Halafu hapa kwenye category nimechagua ni business. Yes, hii hapo ni kwa ajili ya biashara. Ndio category niliyochagua. Halafu hii sehemu ni sehemu ya kuupload ni picha au logo, picha ya app yako. Nitakuja kueleza siku moja jinsi ya kuupload picha kwa sababu hapa kuna app inabidi uwe nazo kwa ajili ya kupunguza size ya hiyo picha. Umeona, kwa mfano kuna app moja inaitwa image size, ile ndio itakusaidia kupunguza nini? Kupunguza size ya picha yako ambayo utaupload hapa. Lakini pia lazima download na app moja inaitwa nini? Image compressor kwa ajili ya kupunguza nini? MB au storage ya ile picha yako. Kwa sababu hapo unaambiwa storage ya hiyo picha unaweka hapa inatakiwa iwe MB 1.1 au chini ya hapo. Haya, au unaweza ukaja tu akamwomba AI ya kutengenezee nini, ya kutengenezee picha. Utaigusa hiyo picha.
Ukishaigusa tu itakuja kujiingiza humu ndani, halafu utakuja kubonyeza continue. Haya. Ukishabonyeza continue ndo hapo sasa itaanza kuload, itazunguka. Sasa baada ya hapo kuna hizi prompt utaletewa. Sasa itabidi hapo uguse weke tiki, alafu hapa uje ubonyeze ukopi, alafu itakuja kuverify. Kwa mfano ehe, kama hivi. Kwa hiyo hapo naweka tiki, halafu hapo una copy. Baada hapo nakuja kubonyeza neno verify. Haya, itaanza sasa. Ehe, kama ambavyo unaona tayari sasa app yako itaanza kuonekana humu ndani. Kishaanza kuonekana app yako sasa, ehe, unaweza ukashuka chini. Kwa hiyo utasubiria hii sehemu imalize kuzunguka kwanza, kwa utakuta inazunguka, utasubiria. Haya, sasa kikitokea kiki alama unakuja kubonyeza tu mkasi huu. Haya, unagusa huu mkasi. Ukishagusa huu mkasi itatokea tena hii prompt tena hii itajitokeza tena. Ikishajitokeza we njoo tuweke tiki hapa, halafu njoo uikopi. Baada ya hapo sasa unaweza sasa ukatoka. Utatoka nje sasa, huku utaenda kuitafuta Lovable AI ilipo. Haya, sasa baada ya hapo utakuja kuingia ndani ya Lovable AI, utaifungua sasa ili uingie. Haya, ukishaifungua hiyo Lovable AI unakuja kubonyeza hizi mbavu tatu juu kwenye kona la kushoto. Haya, sasa baada ya hapo unakuja sasa kuifungua hii hapa ndo app yako, unakuja kuigusa hapo. Haya, app yako sasa imekwisha funguka. Sasa hii hapa ndo sehemu ya kurefresh, kwa sababu kuna wakati mwingine ukijaribu kuipandisha juu inagoma goma. Kwa hiyo unabonyeza hapa ili kusudi iweze kupanda juu na kushuka chini. Hii ndio sehemu ya kurefresh hii. Haya, baada ya hapo sasa njoo ubonyeze hapa kwenye sehemu ya kuchat ili ulete ile prompt uipaste hapo. Haya, itafunguka. Ikishafunguka kwenye, ukishabonyeza sehemu ya kuchat ikafunguka, ile prompt yako sasa unakuja kugandamiza hapa na kuipaste. Umeona? Ehe, kwa hiyo unakuja kubonyeza hapa kwenye paste, ile prompt uliyoicopy utaipaste. Ehe, yes, prompt yako sasa ndo hii hapa. Baada hapo nakuja kubonyeza hiki kialama hiki. Sawa, hiki kialama hiki nakibonyeza kwa ajili ya kuruhusu ili zianze kuingiliana. Haya, baada ya muda itamaliza, itakuwa imemaliza. Yes. Kwa hiyo sasa kishamaliza sasa hiyo prompt kuingiliana, unakuja kubonyeza hapa kwenye nini, kwenye preview. Sawa, ili uweze kuiona app yako. Sasa kuna wakati mwingine itakuletea hiki kialama cha allow, utakiallow kama kawaida. Haya. Haya, ukishabonyeza ile preview sasa app yako ndo hii hapa inaonekana. Sasa unatakiwa sasa uje utarefresh kama kawaida. Ukishamaliza kurefresh utakuja sasa hapa kuipublish ili kusudi app yako iweze kuwa live. Haya, ukishamaliza sasa kubonyeza pale, utakuja kubonyeza hapa kwenye publish project, utagusa hapo ili iwe live app yako. Haya, ukishagusa hapo unakuja kubonyeza ni update, unakuja kupabonyeza. Haya, ikishakuandikia up to date, maana yake unakuwa umemaliza kufanyaje kwa update. Kwa hiyo inabidi sasa utoke nje urudi kule kule kwenye Pi. Maana kwa hiyo utaminimize ili urudi kwenye Pi. Haya, sasa baada ya hapo sasa utakuja tena kuingia kwenye Pi browser. Ukishaingia kwenye Pi browser, haya, baada ya hapo utarudia tena ku verify tena app yako tena. Haya. Haya, sasa kuna simu zingine zinasumbwaga, unakuta ukirudi unakuta hii sehemu hauikuti. Kama ukikuta imeshajifunga basi fanya hivi. Sawa, fanya hivi, haina shida. Kama simu yako inatezewa kujifunga, basi utaingia upya kwenye Pi browser tena. Haya, ukishaingia upya, haya, unakuja tena kuingia hapa hapa kwenye App Studio. Haya, baada ya hapo nakuja kubonyeza access my app. Yes, kama simu yako imesumbua lakini yes, baadaye hapo app yako hii hapa utaiona tu kwa utaigusa. Sawa? Ila kama simu haisumbui, sawa? Wewe ukiwa kule una ehe, sawa. Kwa yule ambaye app haisumbui basi yeye atabonyeza tu hapa moja kwa moja. Haya. Lakini yule ambaye inasumbua, ehe, kwa yule ambaye app inasumbua ina maana atakuja tena kuifungua upya hii app hiyo, utaigusa sawa, utaigusa maana yake iliishia njiani haikumalizika. Haya, baada ya hapo sasa utakuja kubonyeza hapa kwenye verify, utapagusa hapo. Haya, utasubiria imalize kuzunguka. Yes, registered tayari imekwisha sajiliwa. Kwa hiyo sasa utakachokifanya utakuja kuallow hapo, maanake tayari app imekwisha. Hebu ngoja tuone. Ah, bado inasoma tu, lakini Yes, tayari imekwisha sajiliwa kikamilifu. Kwa sasa unachotakiwa kufanya, utakuja kubonyeza hapa kwenye continue, utapagusa hapo. Haya. Haya, ukishamaliza hapo sasa unakuja ku create nini? Ku create wallet. Maneno yako una create. Haya, baada ya hapo utakuja kubonyeza tena hapa kwenye create wallet tena. Narudia tena kubonyeza hapo. Ehe. Sasa hapa ndo panahitaji uwe makini, uwe makini, uwe makini sana. Watu wengi wanaotengeneza app wanajisahau. Hapa hapa wanaotengeneza app ndo wanajisahau. Hii hapo unaiona hii tunaita nini? Wallet private key au tunaita seed phrase. Haya maneno yanayoanza na S haya yatunze, ya copy uyatunze. Kwa hiyo utayakopi utayatunza kwenye WhatsApp. Hizi zinazoanza na G zenyewe ni address zenyewe zinapatikana sana muda wote, lakini hizi seed phrase, hizi private key huwaga zinatokea mara moja tu. Zikisha kupotea basi huwezi kuzipata. Kwa hiyo zikopi, narudia tena, zikopi uzitunze, ni za muhimu sana, kwa sababu hizi ndio zitapokea miamala yako yote. Watu watakapo wanafanya malipo, hizi ndio zitakuwa zinapokea Pi. Ehe. Kwa hiyo utaingia huku kwenye WhatsApp huko utazihifadhi utakavyojua ni wewe. Haya, umeona? Kwa hiyo ukiingia huku kwenye WhatsApp, kwa hiyo utagandamiza alafu utazipaste hizo nini hizo private key zako. Haya, ukishamaliza sasa utarudi tena huku. Sasa simu naona inasumbua. Sasa mimi naingia moja kwa moja sababu nishaelekeza jinsi ya kuingia. Ukikuta simu inasumbua, nishaelekeza jinsi ya kuingia. Ehe, kwa mimi nimeebukia huku. Kwa hiyo nitakuja kuifungua hii app yangu ya Jipatie Mazao, nitagusa. Haya, ikishafunguka sasa unakuja kubonyeza hapa kwenye integrate Pi payment. Hapa ni pamuhimu, paguse hapo. Haya, ukishapagusa hapo unakuja tena kubonyeza ni create a wallet tena. So naona imetengeneza wallet mara mbili, lakini huwaga ni mara moja tu. Sema hapa ni sababu ya mtandao, simu inasumbua. Sawa, sasa hapa imeniandikia wallet created successfully. Kwa baada ya hapo sasa utakuja kubonyeza hapa kwenye go back hapa. Haya. Sasa kuna hizi prompt watakuletea. Sasa kuna hiki kitu nachokiona hiki, hii inaitwa API key. Hiki kitu ni cha muhimu sana sana sana, usikipoteze kwa sababu hiki kitokea waga ni mara moja tu. Kwa hiyo hii API key ya Pi unakuja kuikopi. Ukishaikopi utaenda kuitunza kwenye nini? Kwenye WhatsApp. Ehe. Kwa hiyo utaikopi hii. Ukishaikopi hii, haya, utatoka nje sasa. Baada ya kuikopi utakuja kuingia kwenye hii Lovable AI. Haya, ngoja tusubiri ifunguke hiyo Lovable AI. Haya, ikishafunguka kama kawaida, unakuja kuingia tena huku kwenye hizi mbavu tatu za kushoto. Haya, baada ya hapo sasa unakuja kuifungua tena hii app yako hii. Narudia, zile API key ukizipoteza basi imekula kwako. Hebu ngoja, unakuja kufungua hapa app yako hiyo. Haya, hapo sasa imefunguka. Sasa baada hapo sasa zile API key unakuja sasa hapa kwenye sehemu ya kuchat unapabonyeza. Kwa hapa nakusumbua una refresh kwanza. Baada hapo unakuja kubonyeza. Haya. Haya, sasa baada hapo sasa hii sehemu hii ndo nakuja kuweka zile API key. Ehe, kabla hujaziweka zile API key utamwambia AI kwamba implement Pi payment au set allow Pi payment. Utamwambia my Pi API ni hii hapa, utampatia AI hizi. Ukishampatia hizi API AI, ukishamtajia API zako ni hizi. Sasa kwanza kabla hujampatia hizi API inabidi mwambie kwamba set bei za kila bidhaa iwe hivi na hivi na hivi kwa Pi, tengeneza malipo yawe kwa Pi. Kila biashara utamtajia sasa kuwekea bei gani. Ukishamuomba hivyo ndo nampatia sasa hii nini? Hii API key. Utamwambia kwamba weka hii API key uiunganishe na nini na malipo. Haya, baada ya hapo AI atakuletea kaka jedwali haka, hizo API key uziweke humu ndani ya hiki jedwali. Kwa utazijaza, umeona? Kwa hiyo sasa hapa utakuja kuzipaste hizo API key zako hizo. Utazipaste. Hizi ndo zinaruhusu malipo ya Pi moja kwa moja. Yaani ndo inaunganisha malipo ya Pi. Bila hii hakuna malipo ya Pi, bila hii API key. Ndio maana nimesema ni ya muhimu itunze. Haya, sasa unaweza ukafumbua jicho ili uione au kasubmit ni wewe.
Yes, kwa mfano kama mimi ndo hii hapa, kwa na submit. Haya, AI sasa ataanza kufanya kazi sasa hapa. Haya, sasa ikitokea kwa mfano imefeli hata sababu ya mtandao, wewe utagusa tu hapa try to fix, unaingia pale unafanya marekebisho, inaendelea. Ikitokea imesumbua, unakuja kubonyeza hapa kwenye revert and resend, alafu unaituma tena upya. Anyway, baada ya hapo sasa ikishamalizika unakuja kubonyeza hapa kwenye nini, hapa kwenye preview ili kusudi kupelekea kwenye app yako. Yes, app sasa ndo hii inakuwa imekwisha kamilika. Kwa sasa utarudia tena kuja hapa kuirefresh. Baada ya hapo utakuja hapa kwa ajili ya kuipublish hapa kwa ajili ya kuipublish app yako. Haya. Haya, baada ya hapo utakuja tena kuipublish tena. Haya. Aha. Baada ya hapo utakuja tena kuiupdate tena app yako. Haya. Haya, utasubia sasa iendelee kuzunguka mpaka itakapomaliza. Haya. Yes. Ikisha kuandikia up to date, maanake umeshamaliza kuiupdate. Sasa mpaka hapo kibarua kimeisha. Sasa hapo unaweza ukatoka nje ukaenda kule kwenye ecosystem utaiona app yako. Ngoja pale tuikague. Kwa sasa ngoja niingie kwenye Pi browser niangalie hiyo app yangu hiyo. Haya. Kama kawaida nitakuja kubonyeza hapa, naenda kuikagua hiyo app yangu sasa. Haya. Kama kawaida nitakuja kubonyeza hapo, naenda kuikagua. Haya. Njia hapo andike jipatie mazao hapo, uta search. Haya, kama kawaida njoo uiopen hapo. Haya, kama kawaida njoo uiopen hapo. Haya, kama kawaida njoo walau hapo. Yes, app hii hapo. Basi niishie hapo.